Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nianze kwa kumshukuru Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia uhai na afya njema na tukawa salama katika siku hii muhimu, siku ya kupiga kura na kuchagua viongozi tunaowataka kwa miaka 5 ijayo. Kubwa kwangu ni kuhakikisha wananchi wanapiga kura kwa usalama, amani na utulivu. Na ninapenda nitumie fursa hii kuwathibitishia wananchi wote wa mkoa wa Kagera kwamba Kagera ni salama, Kagera ni amani, Kagera ni shwari. Tumekuwa tukizunguka maeneo yote kwa siku 3 mfululizo, nimezunguka mkoa mzima wa Kagera na hata jana nimemalizia wilaya nyingine za Biharamulo na Muleba, na leo tangu asubuhi saa 11:30 niko barabarani kuhakikisha mazingira yote yako salama, na kwa kweli Kagera ni salama sana. Namshukuru Mungu, nimetumia haki yangu ya msingi, haki yangu ya kikatiba, nimepiga kura ya kumchagua kiongozi ninayemtaka na kuko salama. Tuna hali ya hewa ya mvua ambayo inaweza ikatuletea changamoto kidogo, lakini tutajitahidi kwenda na spidi kubwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinamalizika kwa wakati uliopangwa. Lakini wananchi, tokeni mwende mkapige kura. Kagera ni salama, Kagera ni salama sana. Karibuni sana, tuchague viongozi tunaowataka, tutimize demokrasia, ni haki yetu ya msingi. Msitishwe, msidanganywe. Kagera ni shwari, vituo vya kupigia kura viko salama, viko salama sana. Karibuni sana, asante. Wamejiandaa vizuri sana na wamejipanga vizuri sana, na wote ni mashuhuda kwa sababu mmeingia kwenye hivi vituo na mkaona zoezi linalofanyika. Uhakiki ni mkubwa, udhibiti ni mkubwa, na kila mtu anahakikiwa na kukaguliwa ipasavyo. Kwa hiyo hata kama mimi mkuu wa mkoa nimekaguliwa kwa kiwango kile, sasa unaweza ukaimagine mtu wa kawaida anakaguliwa kwa kiasi gani. Kwa hiyo lile swala la kusema kulikuwa na hivi, kulikuwa na vile, nadhani halina nafasi kwa sababu uhalisia mmeuona, mawakala mule wako wa kutosha, wasimamizi wa kutosha, na taratibu zote zinafuatwa bila kujali huyu ni nani au ni nani. Utahakikiwa, jina lako litatangazwa, mawakala na wanaotakiwa kuthibitisha kwamba wewe ndio wewe na kitambulisho chako ndio hicho, watathibitisha na then utapewa karatasi ukapige kura.
Mkuu, samahani mkuu, hapo mkihamasisha kwamba watu wapige kura waende nyumbani wakatulie, lakini wapo wafanyabiashara ambao walikuwa wakiwa na woga kwamba labda wananchi wanaenda kukaa makazini kwao na wasifungue maduka labda au nawaambiaje?
Mimi nasema kwa wafanyakazi, watumishi, waajiriwa, leo ni siku ya mapumziko imetangazwa. Lakini kwa wafanyabiashara wa kawaida tuendelee na shughuli zetu kama kawaida, kwa sababu kwa mfano mimi mwenyewe hapa leo nimejipanga kama siku ya kwenda sokoni. Kwa hiyo nikitoka hapa naelekea zangu sokoni kununua nyanya na vitunguu na mahitaji mengine ya muhimu. Kwa hiyo kama watakuwa wamefunga maduka, manake hata unga tutakosa. Wafungue maduka, biashara ziendelee. Baada ya kupiga kura unaendelea na majukumu mengine. Piga kura, kaendelee na majukumu ili tusiathiri kazi. Sehemu muhimu, hospitali, zahanati, vituo vya afya, huduma zinaendelea kama kawaida, kwa sababu huko ni lazima huduma ziendelee kutolewa.
Uchaguzi ni mchakato kuanzia zoezi la upigaji la maandalizi ya daftari la mpiga kura wakati wa kampeni na mpaka sasa hivi ambapo tunapiga kura.
Sasa mkuu huyo Heineken akiathiri.
Wewe kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama unazungumziaje katika mkoa wako wa Kagera, hali ikoje?
Mchakato?
Wa uchaguzi inachukua muda kuanzia maandalizi ya daftari la mpiga kura kuja kwenye kampeni mpaka kutoa elimu kwa wapiga kura mpaka sasa hivi ambapo watu wanapiga kura. Unazungumziaje kwa ujumla tathmini yako kama mwenyekiti?
Tathmini yangu mimi nasema zoezi lilienda vizuri sana. Watu walifanya kazi nzuri, waliopewa dhamana ya kufanya kazi hiyo wamefanya kazi nzuri, kwa sababu matangazo yalikuwa ni mengi sana, kwa sababu kwenye mchakato huu kitu kikubwa sana ni elimu. Tunapishana, tunatofautiana viwango vya uelewa. Kwa hiyo ili watu wote waelewe, mpaka wale wenye elimu ndogo kabisa waelewe, ilibidi kurudia na kurudia na kurudia. Kwa hiyo tulitangaziwa muda wa kurekebisha taarifa zetu kwenye madaftari ya wapiga kura. Kama huna kitambulisho unajiandikisha upya, lakini kama unacho au unahitaji kurekebisha, labda umehama kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kama ilivyokuwa kwangu mimi, Kwa maana ya kwamba uchaguzi uliopita nilikuwa Dodoma, uchaguzi huu umenikuta Kagera, kwa hiyo ilibidi kufanya marekebisho ya taarifa zangu, lakini tulipewa muda tukaelimishwa na tukafanya hivyo, na mchakato umeenda vizuri. Lakini hata sasa majina yalibandikwa mapema, mtu kutoa muda wa mtu kwenda kujihakiki kabla. Je, jina langu kweli liko kituo hiki? Na kama hujaliona unatoa taarifa ili kuepusha changamoto za siku ya kupiga kura. Lakini mambo yameenda vizuri na tumefika kwenye kupiga kura, tunaona mambo ni mazuri, ni shwari, na taratibu zote ambazo tuliambiwa zitakuwepo tumeziona zikifuatwa. Namna wasimamizi walivyojipanga, wanavyoshughulikia shughuli zao, wanavyotukagua, wanavyohakiki, wanavyokagua vitambulisho, wanavyosoma namba kwa sauti, watu wote wasikie jina na namba yake, ili kama kuna mwenye pingamizi apinge. Lakini wanakukagua mikono yote kujiridhisha kwamba hauna wino kama ulipiga sehemu nyingine, lakini unaelekezwa namna ya kupiga kura, na baada ya kupiga unaelekezwa masanduku ya kutumbukiza kura zako. Hayo yote yanathibitisha kwamba tume imejipanga vizuri, na kwa kweli tunaishukuru sana tume. Na naweza kusema ni katika uchaguzi ulioratibiwa vema sana, na utulivu ni mkubwa sana, na uhakiki pia ni mkubwa sana.
Erasto Yohana Sima, mkuu wa wilaya ya Bukoba. Nashukuru leo siku imekucha salama, tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Ni siku maalum leo ya kupiga kura, wananchi kutimiza haki yao ya kimsingi na ya kikatiba kabisa. Na mimi nimeshajitokeza katika kituo changu hichi cha airport, kata ya Miembeni, halmashauri ya manispaa ya Bukoba. Tayari nimeshatimiza haki yangu ya kimsingi kupiga kura katika kituo changu hichi. Lakini mapema alfajiri nimepita katika vituo mbalimbali kuangalia maandalizi yote, na ilipofika saa 1 kamili vituo vyote vimefunguliwa na upigaji wa kura umeanza kwa utulivu mzuri na zoezi linaendelea vizuri. Na makundi mbalimbali yameendelea kujaliwa vizuri kuendelea kupiga kura katika maeneo yao. Na hali ya hewa ni kama hivi, mvua ambavyo inaendelea, lakini wananchi hawaogopi mvua na mvua itaisha baadaye, zoezi litaendelea. Niendelee kuwasihi wananchi. Vituo vimefunguliwa saa 1 kamili, vitafungwa saa 10 kamili. Niendelee kuwasihi wananchi wote twende kwa wakati na tupige kura vizuri katika vituo vyetu. Ulinzi umeimarishwa vizuri sana na maeneo yote yana usalama mzuri, tutakwenda kupiga kura vizuri. Kila mtu atafika katika kituo atapewa maelekezo mazuri ya kuhakikiwa jina lake, lakini atapewa karatasi za kupigia kura, akipewa maelekezo mazuri. Sehemu zimeandaliwa za kupigia kura na maboksi ya kuweka zile kura zao, lakini pia watawekewa alama pia ya kwamba wameshapiga kura katika maeneo hayo na watarudi katika majumba yao na sehemu zao, na shughuli zingine zitakuwa zikiendelea kama kawaida. Maduka yote yatakuwa yamefunguliwa na shughuli zote za kijamii zitakuwa zimeendelea. Maeneo huduma za afya pia zitakuwa imeendelea kama kawaida, pamoja na kwamba ni siku ya mapumziko. Niendelee kuwasihi wananchi, baada ya kupiga kura warudi majumbani, wasisubirie matokeo katika sehemu za kupigia kura, yani katika vituo. Kila mtu awepo majumbani, matokeo watayapata tu. Hatutaruhusu watu kuwa na mirundikano katika vituo vya kupigia kura. Tutapita maeneo yote kuendelea kuangalia hali ya usalama. Ni wasihi wananchi, hatuna matukio yote mabaya ambayo yameshatokea, hatuna mazuio ya watu kwenda kupiga kura, hakuna maandamano yoyote. Wananchi wote watimize haki za kimsingi. Leo ni siku ya kuamua pia maisha yao katika nchi yetu, kumchagua Mheshimiwa Rais, kumchagua mbunge na kumchagua diwani katika eneo lao. Hawa wote watakuwa wakiamua maendeleo yote katika maeneo yetu. Leo usipojitokeza, yote yakiamuliwa yatakuwa yanaamuliwa kwa wale watu waliochaguliwa na watu wengine. Kwa hiyo kila mtu awe sehemu ya kuwachagua hawa watakaochaguliwa leo, na ikifika saa 10 kura zitaanza kuhesabiwa katika vituo vyote na majibu yatatangazwa tu kwa ujumla. Yako sehemu za kuunganishia matokeo katika nafasi ya kata kwa maana diwani, lakini kwa nafasi ya jimbo matokeo yote yatakuwa yakipelekwa, yakikusanywa, yakipelekwa pale jimboni katika ofisi ya msimamizi, na baada ya kukamilisha taratibu zote yatatangazwa, na pia ya urais yote yataunganishiwa pale. Niendelee kuwasihi wananchi wao na utulivu, wilaya iko salama.